Mimi yule mwanamke, yule mtoto yule Taila nimemkuta naye, sio wa kwangu. Wewe mbona hivyo kwa bongo hivi? Yaani sasa kwa kula pale nyumbani mimi sina raha ya jamaa. Unafikiri? Mama, kijiji kinaingia.
Wewe ndio nini? Asubutu. Eh? Wewe tena.
Mke wangu mimi ndio huyu.
Wewe usishirikishe mimi mgeni hapo, mke wako wapi? Hivyo dada, baba unanisikia?
Alikuwa namuuliza napitia kwa wapi.
Ushaenda kutoa boko.
Ah, leo utapitia sehemu nzuri tu ya mbinguni. Edino, fanya kazi yako babangu.
Wewe tuondoke Taila namjua huyo wewe.
Fanya. Fanya kazi yako. Anza na baba, anza na huyu, anza na huyu.
Wewe baba wewe. Wewe kesi hiyo wewe.
Ukirudi kwa mwanza na baba. Asubutu. Wewe Dino, wewe nifuate mwanangu. Ndio tai lakini kanisaidia. Yaani mwanangu ndo mpendea. Mimi nasema Mungu nipe 60 watoto wao. Wewe Dino. Umenyoa natokea ndio unaipa kutunga nguo yangu unashona. Na leo sitoki hapa. Sasa unashona unacheza kidogo. Nakuuliza unashona unacheza kidogo.
Jamani si ndio lakini naendelea hapo.
Yaani wewe leo hapa.
Fundi Mofi, nataka unihodolee kitu changu.
Niambie.
Dakika mbili tu.
Niko busy leo na uniform za jeshi hapa.
Haina shida. Nitaenda kufundi Hamisi.
Wenyewe.
Mofi mwenyewe. Bukta yangu bwana imechanika hapa.
Niambie bibi.
Hebu nifanyie chap chap kwanza nikacheze mpira jioni.
No, niko busy leo.
Acha mambo yako Mofi, nakupa hela.
Niko busy, kuna vitu vinanikwaza. Sawa.
Haya bwana.
Haya poa, nenda kwa fundi aule.
Haya, hamna shida.
Kumbe mnaweza kushona, shona niondoke. Kumbe mnaweza.
Kuna malizia.
Unadharau hela kubwa afu na nini? Hebu leta kunishona mwenyewe. Yaani wewe au nikae hapa leo nisubiri watu.
Hapana, usifanye hivyo daktari.
Mimi limbulunga wewe, wanichezee chezee.
Kweli.
Mwanangu wangu nimepata mpumbavu. Mafundi kama nyinyi ndio mnataka mkomesho namna hiyo. Fundo cha nguo tu, mgonjwa.